Serikali ya Norway ni marafiki zetu na wamekuwa marafiki wa Tanzania na sapota wakubwa wa Tanzania kabla hata ya uhuru. Hawa wamekuwa ni sapota wazuri, lakini mbali ya hivyo kwenye masuala ya umeme energy, mradi wa REA vijijini wamekuwa wakishirikiana na serikali katika kusaidia kupeleka umeme vijijini, na ndio maana hali ya umeme katika nchi yetu sasa hivi imekuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo Norway ni marafiki na ni watu wetu wa karibu sana katika development program. Na sasa hivi wamekuja hapa wana mradi ule wa LNG wa gesi kule. Wana kampuni yao ime invest hapa. Mwanzoni ilikuwa inaitwa Statoil. Sasa hivi imebadilishwa jina inaitwa Equinor, ambayo imeweka investment hapa. Sasa hivi tutaingia nao kwenye mazungumzo. Zamani walikuwa wanazungumza na makampuni mengine matano, wameamua kujitoa waje wazungumze wao kwa wao. Kwa hiyo nimewaruhusu waje kuzungumza na serikali ya Tanzania katika kufanya investment kubwa kwenye LNG ili kusudi Tanzania ipate employment na ikusanye mapato. Na mimi nimemhakikishia kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya kujenga mahusiano mazuri ya Norway na Tanzania, na yeye amenihakikishia kwamba hapa wapo na wataendelea kuwepo na wataendelea kuwepo. Na ndio maana amesema sasa hivi kuna fedha tena zingine ambao wameamua kutupa 56 million USA dollar ambazo watazileta kwa ajili ya maendeleo mbalimbali katika nchi yetu. Tanzania is the best place for investment. Na yeye anajua hilo kwamba Tanzania politically is stable, politically geographically ni nzuri, watu wake ni safi na mambo yote ni safi. Mambo ni bamba.